Nimesikia sasa hivi unaendeleza uasherati wewe na yule msichana. Si unajua yule ni dada yako, unaendelezaje uasherati? Hata nikikupigia simu yangu hata huwezi kushika ukaja nyumbani kujua mjomba wako anaendeleaje. Mjomba, ni uasherati gani ambao unauzungumzia? Sidhani kama mimi naendeleza uasherati wowote. Mjomba, umejaribu sana kuniweka mbali mimi na Felicia. Sijui ni kwa sababu gani. Sijui ni nini ambacho kilikuwa kinakufanya unamchukia Felicia kiasi hicho. Sio binti mbaya, ni binti mzuri, mwenye upendo wa dhati. Amenikuza. Amekukuza nini? Hajekukuza na mimi ama amekukuza huyo Felicia? Unamsifia hapa wakati mimi nilibeba shida zote. Mbona hakuwepo wakati mimi nilikuwa na kuvuruta furuta huko uweze kufika mbali? Ndiyo, ni serikali ilikusomesha. Lakini kama sio mimi mjomba wako Ubeto, unafikiri ungeweza kupata hiyo shule ukasoma? Wewe Justin, wewe hupendi kusikiliza wakubwa zako wanapoongea hata kidogo. Yule msichana ni nuksi katika familia yetu. Nitakwambia mara ngapi uweze kuelewa. Mjomba, hata nilikuwa sijamaliza kuongea. Wewe una nafasi yako kama mjomba na itabaki kuwa hivyo. Lakini mjomba, hautakiwi kuweza kuyapeleka maisha yangu vile unavyotaka eti kwa sababu ulinilea. Mjomba, sikuomba wewe unilee. Wazazi wangu walikufa wakaniacha mikononi mwako. Mimi ningefanyeje? Nilikuwa ni mtoto, nilikuwa sijitambui. Lakini bado hupaswi kufanya hivyo unavyovifanya mjomba. Unajua leo nimetoka wapi? Mjomba, mke wako nadhani alishakwambia. Usijambie vitu vya kuniambia vya upumbavu hivyo ambavyo mimi sielewi. Mimi ninachosema ni kitu kimoja. Wewe Justin, mimi ni mjomba wako. Mjomba ana nguvu kubwa, na mjomba akisema kitu chochote kinaweza kutokea katika hii dunia, kwa sababu mjomba ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye anaweza kunena kitu na kikaweza kutokea. Sasa unataka ninene kitu gani kiweze kutokea katika maisha yako, hata hii kazi uliyokuwa nayo ukaikosa? Huna adabu. Mjomba, nadhani utakuwa umeshachelewa, kwa sababu hivi tunavyozungumza mimi tayari nimeshatoka hospitali kwa watu ambao ninaowaamini. Nimepima mimi pamoja na huyo mke wangu Felicia. Felicia ni mke wangu, mimi na yeye sio mtu na dada yake. Huyu mtoto atakuwa anaongea vitu gani? Unaongea vitu gani wewe? Kuna vitu ambavyo vinaweza vikapimika kuliko mimi mjomba wako ambaye najua kabisa kizazi cha mama yako kilienda wapi na wapi. Unajua tatizo hata baba yako alivyokuwa anagombana ni wewe mama yako kuweza kuchepuka. Nikwambie mara ngapi? Huyo huko hospitali utakuwa umedanganywa tu, lakini huyo si mke wako na hawezi kuwa mke wako na wala siwezi kuruhusu akaingia katika familia yetu. Mjomba, hilo halitowezekana. Nitakuomba utoke, nina kikao. Mjomba, wala hakuna kitu chochote utakachoongea kitakachonidhuru. Yawezekana wewe sio mjomba wangu kabisa, kwa sababu ungekuwa mjomba wangu usingekuwa unanifanyia haya unayonifanyia. Hai, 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 hai. Leo mtu mzima navuliwa nguo, nafukuzwa. Baba, umepata pesa ukapata na mbawa, ukajiona wewe ni mwamba, unaweza kuamua mambo yako. Sawa baba, mimi sio mjomba wako, nimekanwa hadi na ujomba. Nina nuksi. Naweza nikamlilia Mungu.
Makubwa. Huyu si mjomba wake jamani? Mbona anamjibu hivyo? Ina maana huyu mjomba ndo alichezesha mchezo wote? Ah, mjomba alipiga tego bwana. Alafu mjomba amekuja. Jamani, watu wana mbinu za kutafuta pesa mjini. Lakini amejua kuwatetemesha. Huyu Justin na mke wake wamekaa mbali na mimi nilienjoy enjoy. Nilijua kama nitampata Justin. Lakini kumbe yeye na Felicia sio mtu na dadake. Hii kali. Kila familia zina mambo yao. Ngoja nitoke hapa kabla hawajafungua mlango huko akanikuta hapa umbea huu.
Mjomba, nadhani nimesha kueleza msimamo wangu. Kwa hiyo nitakuomba uweze kuenda. Mimi nina kikao. Nitakuja huko nyumbani jioni, lakini kwa hapa ofisini hatuwezi kuongea zaidi ya hapo. Na wewe kijana unatafuta laana.
Linda, tumekurejesha hapa kwa sababu wewe sio mmoja kati ya wanafamilia. Lakini tu sio kwa sababu wewe ni mrembo, wala sio kwa sababu tunakuhitaji sana katika hii ofisi. Ni kwa sababu mama yangu ameomba uweze kupewa tena nafasi. Natumai hautochezea nafasi yako. Hautokuja hapa na kuanza kuwatusi watu vile ambavyo umezoea. Hii ni kazi. Fanya kazi. Kujuana kwetu ama ufamilia wetu usije ukaingia mpaka kwenye kazi. Mambo ya familia ni mengine na mambo ya kazi ni mengine. Ujue kutofautisha hivyo vitu viwili ili uweze kufanya kazi kwa bidii. Kiukweli nashukuru sana kwa nafasi na nisamehe sana kwa yale yaliyotokea. Nilifanya utoto, nilikuwa mjinga, sikufikiria. Nashukuru sana kwa kuweza kunirejesha hapa. Najua hii ni nafasi ya kipekee. Sitowaangusha. Nitafanya kazi kwa bidii. Nitafanya kazi vile ambavyo mlivyotaka Iweze kufanyika, na zaidi kama nitakuwa na lolote la kushauri katika kampuni, kiukweli nitashauri. Nisamehe sana na nashukuru sana Fina pamoja na dada Megan kwa kuweza kunirejesha hapa. Unakaribishwa tena katika kampuni yetu, lakini pia unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mama yangu ni meneja wako, sio dada yako, ni meneja wako. Masharti ya kazi pia yamebadilika. Kuna fomu ambayo utatakiwa uisaini. Ukisha isaini hiyo fomu, iwapo ukileta kitu chochote ama changamoto yoyote katika hii kampuni, nitakufukuza na hautorejea tena. Haijalishi ni nani atasema, lakini sitomsikiliza. Kama unavyojua, mimi ni mkurugenzi mkuu wa hii kampuni na sitaki ujinga. Naelewa na nashukuru sana. Nilikuwa tu natoa shukrani zangu za dhati kwa sababu kiukweli kukaa bila kazi ni ngumu. Na yale ambayo nilikuwa naomba, yale ambayo nilikuwa nayafikiria, sivyo ambavyo yalivyokuwa. Nisameheni sana. Nimesababisha mambo mengi sana hapo ofisini. Nimewaweka katika mshtuko mkubwa, lakini tafadhali nitajitahidi kuyasahihisha na niko tayari kusaini karatasi yoyote itakayokuja. Madam, umenielewa vizuri, basi unaweza kuendelea na kwenda kwenye ile ofisi yako ya kawaida. Mambo ya undugu hapa hakuna. Undugu utakuwepo tukishatoka nje ya ofisi. Kila kitu kitaendelea kama kilivyokuwa awali. Unaweza ukatania ama kuongea vile unavyotaka. Ndani ya ofisi, heshima na adabu zitawale. Sawa, unaweza kwenda.
Umesema kwamba wewe unaitwa Ryan Michael?
Ndiyo, ndo mimi naitwa Ryan Michael, ambaye babangu nasikia ameniachia mali nyingi sana. Nimekuja kuzifuata hizo mali za baba yangu. Lakini nimeambiwa kwamba natakiwa nipime kipimo kinaitwa DNA. Nikisha kamilisha hicho kipimo kisha nikabidhiwe mali zangu. Jamani, natumai itakuwa ni leo leo. Kwa sababu mimi sitoweza kusubiri. Hizo mali nazihitaji sana. Na bora babangu amejua jamani. Nilikuwa nateseka. Nateseka. Wayahudi wanataka kuniua. Lakini nashukuru Mungu. Baba yangu ameniandalia makazi mema.
Binti, hata kama utafahamika wewe ni mtoto wa mzee Michael, lakini mirathi huwa inachukua muda kidogo. Utapata, sio kwamba hautopata, utapata, lakini itachukua muda kidogo. Lakini pia kama iwapo unateseka, iwapo tukitambua wewe ni mtoto wa mzee Michael, tunaweza tukakutafutia sehemu ukakaa wakati.
Nikukatishe kwanza. Mimi niko tayari kunitafutia hiyo sehemu. Jamani, tena iwe nzuri. Iendane na hadhi yangu. Unajua kule nilikotoka nakaa kwenye nyumba ambayo ni nzuri. Ni ghorofa. Ni nzuri. Jamani. Nisije nikatafutia sehemu ambayo mbaya watu wakaja wakanicheka. Mimi ni mtoto huyo mzee Michael. Mama yangu alikwenda kunitambulisha kwake. Japo yule mzee alikuwa hapendi watoto wa kike, lakini mimi ni damu yake. Ukiniangalia mimi na yule mwingine tunaendana na kufanana. Ni watoto kabisa huyo mzee. Nipewe mirathi yangu jamani.
Ungekuwa na sikio la kusikiliza zaidi kuliko kujibu kabla hujasikiliza vizuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja binti. Hapo utaenda katika hospitali, nitakuagizia na nitakupatia namba ya simu. Utamwona huyo jamaa nitakayekupatia namba yake ya simu, atakupima. Na baada ya kukupima kumaliza kila kitu, majibu huwa yanatoka baada ya siku 3. Tukishatambua ndiyo hatua nyingine zitafuata. Kwa hiyo kwa sasa utakifanya kile ambacho nitakachokuagiza. Umenisikia binti?
Siku tatu nikiwa naendelea jamani kuosha vyombo, kupiga deki na kumsujudia yule mzee. Mbona ni siku nyingi? Kwani haya majibu mbona yanachukua muda mrefu sana? Wanapima nini? Wanapima na mifupa, koromeo, macho, kichwa wanakitumbukiza huko huko, mikono au kitu gani jamani? Si kitu cha dakika moja tu. Majibu yote yanaweza kupatikana. Mbona hali ishakuwa ngumu tena? Nilijua nishaomoka tayari.
Samani binti. Hayo maswali unayojiuliza hata siwezi kukujibu. Ninachoweza kukusaidia ni kitu kimoja. Ungeweza kuwahi katika hiyo hospitali ninayokuambia, kwa sababu daktari yuko mmoja tu na kisha ondoka. Basi huwezi kufanya vipimo mpaka kesho. Kwa hiyo unavyowahi ndivyo majibu yatakavyotoka. Ndani ya siku 3 tutapata majibu na kutambua ukweli kama wewe ni mtoto wake ama la. Nadhani nimeongea vya kutosha. Unaweza ukanifuata ofisini nikakupatia hiyo karatasi.
Hivi wewe ni lini utajifunza jamani? Kila wakati umekuwa ni wa kunilaumu. Wewe sio mtoto mdogo, wewe ni kijana mtu mzima. Unaweza kupambana huko ukapata vikazi vya hapa na pale. Unategemea mimi nije nikupe nyumba gani? Nyumba ndio hii tunakaa. Kila wakati ukija hapa ni kuanza kunisumbua. Hujafa tu, hujafa tu. Unategemea mimi nife alafu wewe uweze kurithi hapa?
Wewe ni kijana wa namna gani? Una uchungu hata na mama yako hata kidogo? Watoto wengine wanawajali wazazi wao, haijalishi hata mzazi ni mbaya kiasi gani.
Unajua bi mkubwa, usichoelewa ni kitu kimoja. Mimi nateseka huko, napambana, sipati kitu chochote. Unafikiri kazi rahisi? Kazi rahisi? Toka basi, vua hizo nguo, vaa hizi nilizokupatia, uone jinsi ambavyo ilivyo wanaume ulivyokuwa kazi. Kwanza kwa nini ulinizaa mtoto wa kiume? Nateseka, napambana huko, hamna kitu chochote ninachopata, alafu nakukuta wewe umekaa ndee, umekaa ndee, unaanza kuniambia kwamba nitafute kazi. Kazi rahisi? Mbona hakuna kitu chochote ambacho mlichokijenga mimi niweze kupata kitu chochote cha kufanya basi, au kampuni ambayo babangu aliacha yoyote, alafu unaniambia nini we mama?
Miki, hautonipanda kichwani, hautonipanda kichwani kwa kutaka mali zangu. Mimi hizi mali niliteseka na baba yako. Wakati nikiwa ni binti mdogo niliolewa na baba yako nikiwa na miaka 18. Nilipambana na kufanya kazi huku na kule, hata kama zilikuwa ni kazi za kufagia, kazi za kufanya kuosha vyombo, kazi za kufanya madukani kwa watu, majumbani kwa watu, lakini tuliweza kupata haka kajumba ambako tuko nako. Sasa unataka nikupatie nini? Wewe umefanya nini? Wewe ni kijana una miaka mingapi? 38. Una kazi gani? Unakuja kukaa hapa na kunililia na kunililia, unataka kuniua. Nasema hautoniua na nimeshatoa taarifa polisi.
Unajua mama, mimi sikuelewi kitu kimoja. Ulifanya kazi kwa sababu ya nani? Si kwa ajili ya sisi watoto wako? Au ulikuwa unafanya kazi kwa ajili ya nani? Sikiliza nikwambie Bimdashi, mimi maisha yameshanishinda, jua limeshaniwakia, jua linawaka, yani kama jua linataka kukunguza vile, kama unavyokanga vile viazi vimiogo vinini, ndivyo ambavyo jua linavyonikaanga mimi. Nimekuwa ni mtu ambaye sieleweki. Kwanza hebu niambie ukweli, mimi baba yangu ni nani? Kwa sababu huyu mzee angekuwa baba yangu angekuwa ananijali, lakini alikuwa anakajali kale katoto kadogo tu, eh?
Nimesema Miki, nenda katafute kazi. Wewe ni kijana mtu mzima, 38. Unakuja unakaa hapa unalia. Unakaa nyumbani kwangu, unakula nyumbani kwangu, ukitoka unakuja unanitishia na kuniua, unataka kuniua. Nasema nenda katafute kazi kama walivyokuwa vijana wenzako. Jua likikuchoma, jua likikukaanga, huo ndo wanaume. Unataka kurisi, unataka kurisi. Na ninakwambia kabla sijafa nitauza hii nyumba.
Uza nyumba gani? Uza nyumba gani? Nakwambia nimkute huyo mtu ambaye ananunua hapa, nitamshusha hayo makalioni mrengete yaanguke chini. Unataka kuleta mchezo hapa? Uuze nyumba wakati sisi tuna, na nitamkata kaoshi. Wacha nikafia huko magereza. Kiukweli nimeaibika sana. Yaani Nana ni mjamzito. Nana ni mjamzito. Ah, Brownie. Yaani leo nimevuliwa nguo kabisa. Mama yangu amejua kabisa kwamba mimi sina kazi yoyote. Nilikuwa nawatupia wanawake wanaokuja hapa lawama, na nilifurahi nikiona kwamba wanabeba lawama zangu, lakini leo hii imefahamika. Itabidi nirudi kwa ule mzee ambaye aliharibu maisha yangu baada ya kutembea na binti yake. Itabidi nirudi tu nikaangalie kama yule mtoto wangu bado yupo ama vipi. Ah, nimeaibika jamani, nimevuliwa nguo. Alo, mshikaji wangu, unatusahau sana wanao tulioko huku kijiweni, unatusahau sana. Unajua mimi yule mzee ameninyang'anya gari, yaani sasa hivi mandinga manini sina, yaani nimebaki kama kabuchuchu, niko na hangaika hangaika, hakuna kitu chochote ambacho ninachokifanya. Sina kazi ndugu yangu. Hebu niambie, mchongo umekaaje? Mchongo wa kuwa kondakta? Kwa sababu wewe unacheza cheza na pesa, ni rahisi hata kupata pesa, unampiga kaputi dereva wako. Nipe mchongo ndugu yangu, na mimi niingie katika mabasi hayo.
Umeweza? Unaweza. Sisi wenzako huku tunateseka, tunapambana, tupo tu tunabaruzana huko na hao abiria. Abiria wakati mwingine labda wakuletee matatizo. Wewe unawezana, wewe ulivyokuwa na hasira unawezana wewe, si utakuja kumkamata mtu umkatie mangumi uanze kurudishwa hata Central huko. Mionzi, umechezea bahati, ulikuwa umekabidhiwa gari na yule jamaa, ungeliendesha vizuri ungelingekufaa kwa manufaa yako. Angalia sasa hivi unataka kuingia kwenye ukondakta.
Hivi macho kuvimba, mshikaji wangu, nafikiri lile lilikuwa gari? Lile lilikuwa kobe, mwendo wa kobe. Kila wakati mimi nilikuwa naenda, yani nalala gereji. Kitu gani kila wakati unachokonoa nchokonoe nchokonolele, gari aliwaki ni nje nini bwana? Utasema kama yani koromeo ambalo limekatwa, sauti zinazotoa. Yule mzee tu mjinga, hajui hata biashara. Mimi nilikuwa mfanyakazi wake, tena mfanyakazi mzuri kabisa, lakini ndio hivyo, gari lenyewe sijui nuksi lile, sijui aliloga wapi akalipata. Hata wateja wenyewe kuingia katika ile gari hamna.
Mshikaji wangu huku hutokuweza. Mimi nakujua vizuri Mionzi. Ukitaka mimi nikuunganishie mchakato, mimi nakuunganishia tu. Lakini jua tambua huku mambo ni magumu. Unakutana na watu visirani, visabengo, viere. Wakati mwingine unataka umlambe hata kofi, umlambe hata mangumi, umpige hata mateke,
Lakini unakumbuka gereza na maragi yalivyokuwa. Mimi nikasema sirudi gerezani. Unachotaka wewe ni kazi. Mimi nitakuunganishia kazi. Utapata kazi. Lakini inabidi uwe na akili timamu. Alo, mimi sikuelewi. Niache mimi nikafanya hiyo kazi alafu nione kama nitaweza ama siwezi. Lakini abiria akijichanganya tu, namkata mabao, namziba masikio. Na hapo ndo jela itakuwa inakusubiri.
Yaani mimi nikadhani ni kitu cha haraka haraka. Nikadhani kwamba tayari nimeshauaga umaskini. Ha? Yaani kumbe kitu unasubiria. Sasa tunapimwa nini? Kama baba mtu mwenyewe alishakubali kwamba watoto ni wa kwake, mnakuja tena mnakaa mnatupima. Mnatupima kwa sababu gani? Kantoboa yule, kantoa damu nyingi kama kitu gani? Ah, Riani ninavyotaka haya maisha jamani. Nataka maisha ya uhuru. Nataka niishi kwangu. Nataka na mimi nianze kuajiri watu na kuwaendesha kama baskeli. Siwezani kabisa na maisha gani haya? Yaani mimi ndo naenda kuosha vyombo? Ah.
Zungumza haraka haraka kwa sababu hapa unaponiona nilikuwa nimeenda, nataka nijiandae. Nataka nijiandae, mume wangu bado kidogo anakuja. Na kama unavyojua sisi wanawake ambao tumeolewa ni lazima tutoe huduma kwa waume zetu. Hata Biblia inasema tuwatengee vitu vizuri pindi wanapokuja nyumbani. Sasa na wewe umegonga mgeni. Karibu binti, una shida gani? Ama na wewe ni mmoja kati ya wanawake wa huyu mume wangu?
Samahani mami kwa kuweza kukusumbua, lakini nilikuwa nimekuja, nilipitia dukani kwa ndugu yangu akanieleza kwamba yale ambayo aliyokupata wewe na mume wako. Lakini mimi kuna kitu ambacho niko nacho kichwani kinaweza kikawa ni sahihi.
Dukani kwa mdogo wako? Dukani kwa mdogo wako? Huyo mdogo wako mimi amenijuaje? Duka ambalo mimi nimetoka ni duka la nguo tu. Tena niliongea na huyo msichana vizuri kwa sababu alinifanyia bei nzuri. Tukakaa tukaongea tukacheka. Aha, nimekumbuka. Ni wewe uliingia pale. Hebu niambie, ni kitu gani hicho unachotaka kuniambia? Usikute wewe ndo unatembea na huyo mume wangu Ubeto. Umekuja kumfuata Ubeto. Yaani hujaogopa mama, umekakamaza shingo mpaka ukafika nyumbani. Unataka nikurarue?
Hapana mama, sijaja hapa kwa sababu hiyo. Mimi huyo mume wako hata simfahamu. Lakini nadhani anaweza akawa anafahamiana na mtu. Na ndio maana niko hapa. Utaniambia ni lini uko na muda tayari niweze kukupeleka kwa huyo mtu ili uweze kwenda kumwangalia. Nilivyosikia unapitia hayo maswaibu, kwa kweli imeniuma kama mwanamke. Nikasema kama nina nguvu ya kukusaidia, kwa nini nisikusaidie? Hicho kibinti hicho kinachomsumbua mume wako, yawezekana ni hichi ambacho sisi tunakiwaza.
Eti unasema kwamba unakafahamu ako kabinti ambako kanatembea na mume wangu mpaka kamenifanya mimi nikaanza kuvaa nguo za kifuska. Unakafahamu ako kabinti? Hey! Mama, utakuwa umenisaidia sana. Sasa sikiliza nikwambie. Tukutane katika lile duka kesho asubuhi uweze kunipeleka. Nitakanyongorota. Anajua mimi nimetoa wapi na huyu baba. Anajua huyu baba alivyokuwa na miguu inatoa harufu nilivyosafisha hiyo miguu. Leo anataka kuja kuninyang'anya tu hivyo.
Hebu niambie ukweli, unataka kuniacha? Kwa sababu sielewi nilichokosea ni kitu gani. Tokea umetoka hospitali mimi nimekuwa nikikuangalia. Yaani kuna namna ambavyo unakaa ni kama vile unataka kuniambia Lorenzo bye bye. Kwa kweli sitoweza kuyabeba hayo. Nakupenda sana Nana. Nakupenda sana. Na mimi kichwani mwangu usije ukaniambia kitu kama hicho, kwa sababu damu zitaniisha, nguvu itaniisha na utakuwa umesababisha kifo.
Mume wangu kipenzi, kwa nini nikuache? Siwezi kukuacha kwa sababu wewe ndiye uliyenitoa katika shida, majanga, matatizo ambayo nilikuwa napitia. Upendo unaonionyesha ni mkubwa sana. Ni ngumu mimi kuweza kukuacha. Lorenzo, nimekuahidi kwamba nitakutunza na nitakutunza kama mke wako. Lorenzo mume wangu, wala haupaswi kuwa na wasiwasi. Mbona nilikuondoa wasiwasi mume wangu? Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo mume wangu, mimi ni mjamzito.
Mungu anipe nini jamani? Mungu anipe nini mimi? Gunia la misumari tena nibebe? Ah jamani, mimi jamani, Lorenzo nakwenda kuwa baba. Nakwenda kuwa baba. Unaona sasa mke wangu? Unaona? Simama mama, simama mama nikukumbatie, simama mama nikukumbatie. Malaika wangu nakupenda malaika.
Kiukweli mume wangu, nimefurahi kukuona unafurahi. Nimefurahi kuona furaha yako. Asante mume wangu. Asante kwa kunibariki kwa kitu ambacho sikuwahi kufikiria kama ningeweza kukibeba.
Katika miaka yote nilijua mimi ndo ambaye nina matatizo. Sikujua kama siku kama ya leo ingeweza kutokea. Haujui ni kwa kiasi gani nimekuwa na amani na moyo wangu. Nakushukuru siku uliponifuata na kuniambia unanipenda.
Sweetheart, honey, rais wa moyo wangu, unaoupeleka vile unavyotaka wewe. Huu si wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa ushindi. Nana, nilikiona kitu kwako. Niliahidi nitakupenda na nilikuwa niko tayari kuweza kuishi na wewe hata kama hutopata mtoto, tungeweza kutafuta hata wa nje. Lakini angalia Mungu alivyokuwa mwema kwetu. Sijui nisemeje, lakini mimi nadhani inabidi tukatoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Mama yangu bora wametuacha ili tuweze kuzungumza, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimenikaa kinataka kuzungumzika, lakini nashindwa. Huyu huku, huyu huku, huyu huku. Nini mama? Sasa mama, ngoja nikwambie huko nilikotoka huko. Mama, unakumbuka kale ka kijana nilikwambia kwamba yeye sasa hivi huyu ndo wa kwangu, tunakuja nyumbani kutambulishana, mama anamleta, ukaongea naye akakutumia 200 300 pale. Nikasema mimi si nimepata bwana mimi, bonge la bwana mimi. Nikaanza kutanua na makwapa, nikajua hapa mbona nimefika, chuma chuma kimekaa sehemu yake. Nakumbuka mwanangu, nini kimetokea? Usitake kuniambia tena huyo ameyeyuka. Mama, afadhali angeyeyuka, afadhali angeyeyuka nikawa mwana simuoni tena. Lakini mama, nimepigwa na kitu kizito. Hicho kitu kilichonipiga, yaani nimepigwa na kitu kizito mwana, nikakaa chumbani nikalia, nikalia, nikajiuliza kwani mimi niko mbingu gani? Niko duniani, niko peponi, niko sehemu gani? Mbona sielewi, niko jehanamu nachomwa moto. Moyo ulikuwa unafukuta yani kama kidonda. Mama, kumbe lile janaume lina mke, tena mke wa ndoa kabisa. Ha! Huyo kijana na mke wa ndoa na akaja kwako mwanangu kuja kukudanganya. Mwana mama, unaona sasa nilikuambia vijana wa mjini. Wewe ukawa unaenda tu unataka hadi kumleta na nyumbani. Sasa ingetokea hapa ungemleta na nyumbani, aibu ingekuwa ni ya nani mama yangu? Hao vijana wa mjini wanarukaruka. Wengi wao hawako tayari hata kutulizana. Watamwachia nani hizo raha za mjini? Mwanangu, inakubidi uwe makini, tena makini kweli kweli. Mama yangu, kiukweli mimi nilikuwa nishachoka. Nishachoka, nimechoka, nimechoka, nimechoka tena. Kompasi langu tena kufunguliwa. Kompasi langu mimi mama sasa hivi sijui. Sijui mama, yani sasa hivi narudi mjini kwenda kutafuta pesa. Lakini mambo ya mapenzi mamangu, mimi naona kama amenitupa mkono. Naona Mungu amenibariki katika kutafuta pesa. Kwenye mambo ya wanaume, naona huko jamani ni mashikolo mageni. Ninaokutana nayo, majanga makubwa jamani. Unakutana na kitu kinapiga mpaka moyo wenyewe unasisimka, unasema hiki nini tena? Ni kweli mwanangu, tafuta pesa. Hiyo tu ndio itakayo kuwezesha wewe kuweza kusimama mwenyewe, na hata akitokea huyo mwanaume akakupenda, utakuwa tayari umeshaweza kusimama vizuri kabisa. Mama, pole, lakini maisha ndivyo yalivyo. Maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo usione kama wewe eti imetokea kwako kwa sababu labda una makosa sana. Sote tunapitiaga vitu kama hivyo. Lakini mama, ngoja nikuulize, kwani huyu shangazi si analala amekufa? Mbona muda wote huwa haamki? Mimi nataka nimuone jamani, mimi naenda kumuamsha. Moana binti yangu, usianze tabia kama za baba yako, manake baba yako ameshamtemesha huyo dada yake mpaka wananitia hofu. Ungemwona alivyokuwa anatetemeka njaa hapa. Lakini mama, shangazi anatakiwa hivyo hivyo atetemeke njaa. Kwake wewe uli. Mama unasakamwa tu, toge likitaka kuingia tu mamangu unasikia wewe unakula hicho babako ana uwezo wa kununua, muache. Baba hajamtesa kweli kweli. Hatulipi baya kwa baya mwanangu. Mambo mengine tunasamehe na kuacha yapite. Huyo Faridi leo angalau atakuja atuachie kidogo. Maanake hali ilivyo hapa nyumbani nimeona kabisa unaweza kunyimwa chakula. Ukakaa hapo ukatoa macho kama samaki. Na mtu wa kukusaidia naye hayupo. Ndio maana mimi nimeamua tu nije nikae huku jikoni nikusaidie upishi kidogo ili tuweze kupika na niweze kushiba.
Na kale kama mama kalivyotetemeka leo, yani kamenitisha. Kalivyotetemeka yani kupu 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 kupu. Yani kama vile katorole kalikuwa kanatembea katika mwili wake, kumbe kanjaa. Sikuwahi kuona mtu mwenye njaa namna anavyotetemeka jamani. Leo nimeona kale kama mama kakiwa kanatetemeka.
Nikakumbuka ule wimbo wa shule, karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Pu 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 pu. Yani kamwili kalivyokuwa kanatetemeka. Kamepewa uji, kamekunywa na usingizi kakapata na jasho likamtiririka.
Usifanye mchezo na njaa. Njaa ni kitu kingine. Njaa kikikupata, hey, hakuna kitu chochote kitashika huyo kichwani. Unaweza kula hata vitu ambavyo havifai kula. Unafanya mchezo. Lakini yule si ameyataka mwenyewe. Sasa kama ulikuwa unamchezea karata mbovu kaka yako, umekuja sasa nyumbani kwake kuja kufuata nini? Si umekuja kufuata ugomvi tu. Maanake angekaa kwake haya yote angemtokea wapi? Saa ngapi angekuja angeanza kugombana na huyu kaka yake? Si kupoteza muda tu.
Na kababa nako akajui kusamee. Kababa akajui kusamee kabisa. Yani kababa kakishikilia kitu. Hey, te. Kababa ni kabaya. Kakisema hiki kitu sikitaki. Kanashikilia hapo hapo. Kababa kakavurutana, kakavurutana. Yani mpaka vile kakamvuruta yule mama. Mpaka nywele zikamsimama. Ni kweli yule mama atakuwa amemtendea kababa mambo mabaya, kwa sababu jinsi ambavyo kababa kanavyompeleka. Angekuwa amemtendea mambo mazuri kababa kangempokea vizuri.
Wewe tena. Na wewe umekuja kuniangalia namna ninavyopata shida hapa kwa baba yako, ama umekuja kuongeza mateso zaidi? Kuangalia namna unavyopata mateso. Shangazi wewe mbaya. Shangazi huna jema wewe. Umefadhiliwa na baba yangu, badala uamke ukapike ukafanye kazi gani? Mnamwachia tena mama yangu kazi zote. Nimekuja nataka uweze kufanya kazi kama vile ulivyokuwa unatufanisha kazi pale kwako, na huu ndio muda wako wa kufanya kazi. Shangazi, yaani huu muda wako wa kupambana, na usifikiri kwamba sijui huko mjini umeondoka kwa sababu gani. Nimeenda mpaka nyumbani kwako, najua kilichokutoa mjini ni kitu gani. Kwa hiyo kama hutaki baba ajue, naomba uamke, nenda kafanye kazi. Unalala kitu gani hapa? Hapa kwako. Kwa hiyo umekuja kunitishia. Ina maana mimi nisingekufanyia vile ambavyo nilivyokufanyia. Ungeweza kujisimamia we mwenyewe. Moana, usije ukanitisha. Mimi ni shangazi yako na nitabaki kuwa shangazi yako. Utake usitake, mimi nitabaki kuwa shangazi yako. Sijui ni kitu gani hicho ambacho umekuja nacho, lakini mimi natambua ya kwamba mimi niliwahi kukusaidia. Labda wewe na baba yako hamkuona msaada wangu, lakini mimi nilikuwa ni msaada kwako. Ungekaa wapi wewe? Mjini ulikuwa una ndugu. Hebu sianze kunipanga hapa mimi. Mimi sipangiki. Mimi nakujua vizuri wewe chokora damu wa mjini. Niko hapa shangazi, nakwambia mpaka jasho la meno litakutoka. Baba amekutetemesha na njaa, mama akaenda kukupikia uji. Mimi huo uji nitaweka mchanga. Unakumbuka? Unakumbuka namna ambavyo ulivyoninyang'anya chakula ukaenda ukampa mbwa? Siku ile njaa ikaniuma kama kitu gani, nikaenda kula kwenye sufuria ile ya mbwa. Unakumbuka? Bado sijasahau. Wanasema usijui utahesabiwa huko huko mbinguni. Hapana, hapa ndo duniani, ndo motoni kwenyewe. Nitakuchoma mpaka niondoke hapa, utakuwa umekaangika. Mimi ningekuwa wewe ningekimbia.